Kujeni niwaonyeshe side ingine ya Amerika uwanga hatuongelelei. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Leo tuko hapa Washington DC. Hey, Washington DC ni capital ya US. Na leo niko hapa hivi mazee niongelelee shida inaweza pata watu wengine wakikuja hapa hivi. Hii ni story na homelessness. Homelessness mtu wangu ni kukua hauna nyumba. So inabidi either unalala nje ama unakuja hapa kama hawa wasee unaeka tent. Especially hapa DC wanasema one in every 100 residents anaishi hapa ana experience some homelessness. Homelessness mazee huwaga inakosiwa na vitu mingi sana. Lakini nikimention kama vitu kadhaa tu zina cause addiction ndio one of the biggest one. Addiction inasemaga like 68% of the US cities zina experience homelessness kwa sababu hawa wasee wana experience some sort of addiction. But kuna vitu zingine pia mazee, story na domestic violence. Wanawake wanapotea na watoi wao wakiflee domestic violence mazee, wakiseek mahali kuna safety. In that case inabidi wametoka mahali wako comfort yao mazee, saa ingine wakijaribu kutafuta mahali wanakaa wanakuja hapo wanakuwa homeless. Man, kuna vitu zingine kama mental illness. Mental illness ina account to 20 to 25%. Wasee wengi wako homeless mazee, kuna some sort of mental illness iko imenini imewapiga. Vitu zingine ni kama post traumatic stress, watu wa military, alafu kuna mateens mazee juu ya unajua hizi story mazee, saa ingine unapata either teenage pregnancies, addictions na nini kama hizi ma orientation, pengine teen anakuja anasema yeye ni wa anachezea ile ligi ingine na pengine mapero ni ma Christians wanamfukuza hizo vitu mazee. Alafu man inakuwa watu wengine hawataki kusaidia hapa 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 Oteto. Oteto unajua si place unapiganga hivi hodi kwa mtu unamwambia ati ni aje nisaidie na kachumvi. Hiyo sio culture. Culture ni wewe ukuwe independent, ujikalishe na mimi nijikalishe. So wasee wengine mazee, ukifall into hard times inakuwa so hard kupata usaidizi. Watu wengine hata hawataki kukusaidia. Vitu zingine mazee ni kama grief pia, kama mazee unajua hapa hivi watu wanga wa grieve, watu wanga wa grieve, alafu sasa inakuja inawahit mbaya. So ukicheki hapa hivi Stato, by the way, hapa Stato 87% ya wale watu homeless ni watu wa black. Iko hivyo by the way, iko hivyo. What 87% watu weusi. Hao wengine mtu wangu ni wazungu, na most of the time ni kwa sababu saa ingine hao watu saa ingine hata hawajui kuna resources ziko available. Kuna vitu kama homeless shelters na nini, kuna ma rescue missions ziko na saa ingine ziko available zinasaidianga watu. Lakini unapata huyu msee mazee hana hiyo education, hana hiyo, hakuna mtu amemwambia hivyo. So because of that inabidi amekuja kulala kwa streets mazee. Lakini DC, man, one of the biggest problems unapata kuna a percentage ya watu wako homeless na bado wanafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mazee cost of living DC iko high. Ukicheki kama nini one bedroom on average ni kitu kama 2400 US dollars. 2400 US dollars hiyo ni kitu kama 324,000 Kenya shillings per month. Ndio unapata sasa huyu msee anafanya kazi na mshahara kidogo, kulipa rent inakuwa ngori. So hiyo ndio inakuwa saa ingine ina drive history ya homelessness mazee. So unapata hawa wasee, na hii ni capital buda. Ujue hapa hivi tuko karibu na ile hii Congress, very close to Congress mahali wana make hizi ma laws na nini. Hii ni US capital. Na nacheki hawa wasee mazee wameandika nini ma tents wanalala nje. Wanalala nje bana. Nilikuwa nataka niwaambie hivi juu ndio saa ingine ukage ukinini. Watu wengi by the way wanakaaga wakiogopa juu Amerika watu wengi wakifutwa job tu mwezi mmoja, chances zao za kuingia wakuwe homeless ziko very high. Hapa hivi wase wengi wanakuaga one or two paychecks away from being homeless. So ndio waambie ukikuja hapa man, hii kitu saa ingine ina happen mazee juu tuseme pengine ulikuwa umeinvest kwa kitu alafu kuna kitu kama economic downtown, unapoteza kila kitu man. So hii story iko, but kuna resources ziko available just in case hii kitu ikaai kukupata mtu wangu, make sure man ume reach out. Kuna resources mazee za state, za gava Make sure ume reach out kujaribu kutafuta hizo nini, ndio ukijiamkia mazee. Lakini hii na address hii story juu watu wengi sasa wa kwetu, watu wengi wa East Africa, wa Kenya, wa nini, wako homeless juu ya addiction man, juu ya gauge. Gauge ndio the biggest, hiyo ndio the biggest nini ya ma immigrants mazee. Juu mazee tunaenda pale tunapiga tei, tunapiga tei, tunapiga tei buda, na tudeal na matrauma zetu, alafu sasa unafutwa kazi man, unaenda ukidestroy one relationship to the next relationship, the next thing mtu wangu unajipata kwa streets. Hakuna mtu anataka kukusaidia kwa sababu buda, wewe ulijimess mazee, unasaidiango, unaletwa, ukishaletwa huku unakuja unadhokia. Homelessness ni si kitu mazee, especially ukikaga kwa cities man zinakuanga na baridi, si kitu rahisi man. But ukiangalia sasa zile states hapa hivi US, zile cities hapa hivi US ziko na the highest homelessness ni kama New York City. New York City iko na the highest homelessness. Alafu LA, Los Angeles, New York City iko ndani ya New York State, alafu LA ndio namba mbili. LA iko ndani ya California, Los Angeles iko ndani ya California, alafu kuna Seattle namba tatu hapo hivo. So huku unasikia sijui ati Seattle bado namba tatu homelessness, San Diego California, Denver hapa kwetu Colorado, buda. California sana sana ndio iko na homelessness kibao iko California. So watu wangu mazee, mkikuja hapa just make sure umecreate ka community mazee, ka watu wanaweza kukusaidia, na pia man ujieducate na zile resources ziko available just in case upatikane na kitu kama hii. Ukitaka kutuma doho mkiwa majuu, download TapTap Send, alafu tumia promo code yangu TKAH. Ukituma more than $50 utapata $20 extra. Fiti man.